Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hizi ni tetesi za usajili kutokea klabuni humo. Kama unavyojua kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye matengenezo makubwa ya kikosi hiko kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Hivyo basi Simba Sport Club inatajwa kuwahitaji baadhi ya wachezaji kutokea katika vilabu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Umeona? Ambapo tetesi inaeleza kwamba Simba Sport Club wapo katika harakati za kuwania saini ya mchezaji kutokea katika kikosi cha Niger, Adebayo ambaye huyo ni mwenye umri wa miaka 27. Na pia Simba Sport Club wanatajwa kumhitaji mchezaji mwingine anayekipia katika kikosi cha Vipers ya pale nchini Uganda, Milton Karisa. Umeona? So Simba Sport Club imeingia katika tetesi za kuwahitaji wachezaji hawa wawili kwa udi na uvumba. Umeona? Kwanza ni Adebayo pamoja na Milton Karisa. So je, Simba Sport Club watafanikiwa kuzinyaka saini za hawa watu wawili ama vipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Umeona? Lakini mpaka sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe hawajathibitisha kwamba wanamhitaji Milton Karisa pamoja na Adebayo wa pale nchini Niger. Umeona? Ila nimekwambia hizi ni tetesi za usajili. Simba Sport Club tunashuhudia tayari imeshaanza kupitisha rungu kwa baadhi ya wachezaji, ambapo siku ya jana tarehe 20 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023 tumeshuhudia Simba Sport Club ikiwaacha wachezaji wake wawili, Mohamed Ouattara pamoja na Akpan Victor. Umeona? Nadhani hapo utakuwa umenipata uzuri kabisa. Na hiyo ndio imekuwa taarifa kubwa ya kimchezo, umeona. Na Simba Sport Club nakwambia hivi, lile fagia fagia bado halijamaliza kazi yake. Wapo kibao tu ambao watafagiliwa ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, na pia kuna vyumba vipya ambavyo vitashuka. Umeona? Adebayo naye kupitia katika interview alizofanya inasemekana kwamba akufunguka ipasavyo kuhusiana na lake yeye kutoa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia kuna baadhi ya habari ama vyanzo mbalimbali vya habari vinaeleza kwamba Emmanuel Adebayo tayari ameshasaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ila bado wenyewe Simba Sport Club hawajathibitisha swala hili, ila kuna baadhi tu ya vyanzo mbalimbali vya habari kama magazeti vinasema kwamba tayari huyu Adebayo raia wa pale Niger ambaye wapo kundi moja na Tanzania, tayari yeye ameshasaini kandarasi ya miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeona? Kwa upande wa Milton Karisa, mchezaji huyu ambaye alikuwa na high performance tokea katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, na kama unavyojua Vipers FC walikuwa kundi moja na wekundu wa Msimbazi Simba, na nadhani katika ule mchezo ambao ulipigwa kule Uganda ulimwona Milton Karisa jinsi alivyokuwa akifanya ile pressing yake moja nzuri sana, na pia tukamwona katika dimba la Benjamin Mkapa akifanya hiyo hivyo hivyo. Umeona? Hivyo basi kutokana na hiyo performance huenda ikawa imemvutia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Oliveira. Na before ya Robertinho Oliveira kuja kuifundisha Simba Sport Club, alitoka kuifundisha Vipers FC na kuichukulisha ubingwa. Umeona? So unaweza kujua kwamba ili dili la Milton Karisa kwenda Simba ni 75%. Umeona, kwa sababu Robertinho anamjua vizuri sana Milton Karisa, na huenda ikawa ndio imepelekea sababu mpaka yeye kumhitaji Milton Karisa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeona? Ila hizi ni tetesi za usajili, kukumbushe kwa mara nyingine tena. Umeona? So Simba Sport Club wapo kwenye marekebisho makubwa sana kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024. Tusubirie siku ya utambulisho ama siku ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa rasmi, tutaona mambo yote hadharani. Je, Simba Sport Club amemsajili Milton Karisa, amemsajili Adebayo au mavipi? Hilo ni jambo la kusubiri na kuona, ila hizi zilikuwa ni tetesi za usajili kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi ni kuomba kufuatilia Soka in Swahili ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Nipe nguvu kwa kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Nikwambie thank you and bye bye, endelea kufuatilia Soka in Swahili.